Kwa sasa hivi walivyonisaidia ndo wananijua.
Tutampa ushirikiano wote kwa sisi wote hapa, tutapeana ushirikiano na yeye tutampa ushirikiano.
Nyumba isema washajenga lakini bado hatujaiona.
Yuko vizuri.
Hisabati, Ingilishi.
Yani hata ule uwezo tena wa kusoma na kuandika anaweza kuimprove KK.
Mimi Mungu nilikuwa nishamwambia sana, au niwe mfanyabiashara au mtu wa serikali.
Bwana, ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea mkoani Kigoma, na sasa hivi stori hii ni mwendelezo wa taarifa ya kijana Ali Haji Yahaya, na sasa hivi tuko hapa katika shule ya Kabingo manispaa Kigoma Ujiji, ambapo kijana huyu Ali Haji Yahaya mwenye umri wa miaka 10 aliyeishia darasa la 4 aliyezua gumzo kipindi Mheshimiwa Paul Makonda alifika hapa katika ziara zake za Chama cha Mapinduzi katika uwanja wa Mwanga Community Center, ambapo alikuwa anazungumza na wananchi na akamuona kijana huyu, na baadaye aliweza kujielezea kwamba analisha familia yake kwa kuuza ndizi mtaani. Kijana huyu ni genius kwenye utafutaji wa maisha. Kijana huyu ni genius kwenye kujieleza, lakini kwa sasa kijana huyu ni genius kwenye masomo. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kujua maendeleo yake baada ya muda mrefu kuacha shule akiwa darasa la 4. Sasa hivi amerejea na amerudia darasa la 4, lakini tumeweza kuzungumza naye mengi zaidi kwenye Ayo TV, lakini pia tumeweza kuzungumza na mwalimu ambaye amemzungumzia kijana huyu Ali Haji kuhusiana na uelewa wake pamoja na masomo kiujumla. Kutoka Kigoma, mimi naitwa Ali Dreams TZA. Karibu uweze kutazama safari ya kijana huyu Ali Haji Yahaya mwenye umri wa miaka 10 aliyezua gumzo kwa kulisha familia yake kwa biashara ya ndizi ambaye alianza kwa mtaji wa shilingi 4,000. Ali Haji, ujambo?
Sijamsha.
Habari za siku bwana.
Nzuri.
Masomo yanaendaje?
Vizuri.
Shule ulikuja lini hapa?
Majuzi.
Unaonaje hali ya masomo toka ulivyoacha shule na serikali kukurudisha kusoma tena?
Naona vizuri.
Shule yako inaitwaje?
Shule ya msingi Kabingo.
Na kipindi kile uliacha ukiwa darasa la ngapi?
Niache niko la pili.
La pili. Sasa hivi uko darasa ngapi?
La nne.
La 4. Okay. Hebu tuelezee mazingira ya shule, namna unavyosoma ikoje tofauti na nyuma ulivyokuwa ukishinda mtaani.
Sasa hivi niko vizuri, nasoma kama kawaida.
Okay, sawa. Na hapa shuleni wanafunzi wenzako wanakuchukuliaje namna vile ulivyokuwa maarufu, watu wanakufahamu, shule wanakuangaliaje?
Shule marafiki zangu wanaambia hongera Haji, na mimi nasema asante.
Masomo gani ambayo unapenda?
Mimi hisabati, Ingilishi, maarifa.
Hapa shuleni wanafunzi wote wanakufahamu?
Kwa sasa hivi walivyonisaidia ndo wananijua.
Kwa hiyo umekuwa maarufu sana hapa kwa sababu ya Mheshimiwa Rais kukusaidia na Paul Makonda.
Ndio. Ndio.
Na sasa hivi unakuwa unasoma na kurudi nyumbani ama ikoje?
Nikitoka shule saa 8 narudi tuition.
Tushe hapa hapa nani hapa hapa shule unaposoma au kuna sehemu nyingine?
Hapa hapa.
Hebu tuambie unapoamka asubuhi, maandalizi ya kwa ajili ya kuanza kwenda shule unaandaaje vitu kama hivyo mpaka unafika shule? Unaweza kutuhadisia kidogo huwa unafanyeje?
Mimi kama kesho naandaa nguo zangu vizuri, naamka saa 12 navaa, nikimaliza nakuja shule.
Muda mwingi sasa hivi unautumia kufanyeje? Tunaona zamani ulikuwa ukifanya biashara vile, ukiwa unauza, unakaa nyumbani, unapata muda wa kucheza kama zamani ama umejibidisha katika masomo?
Nimejibidisha kuna masomo.
Ratiba zako huwa zikoje kwenye kujisomea pia?
Mimi kila muda nikifika nyumbani nakaa, nikimaliza muda wangu tu ni kusoma kitabu.
Muda wa kucheza tena hamna?
Kucheza, tukijaga shule ndo tunacheza.
Pengine hapa shule unatamani labda kuwa nani, kiongozi wa shule vile, na namna vile ambavyo tumeona Mheshimiwa Paul Makonda ni kiongozi alikusaidia.
Unaona unatamani siku moja uwe kiongozi hata wa darasa au shule?
Ndio. Kama Monta, Montres, kiranja, mpiga kengele.
Kupiga kengele unapenda sana kazi hiyo.
Ndio.
Okay, na vitu vingine ambavyo unapenda ukiwa shule ni vitu gani?
Vitu kama nikipenda shule ni kusoma.
Ulikuwa na kipindi huko nyumbani, najua ukiwa unasaidia familia yako. Kuna kipindi ulikuwa unamisi sana masomo, unamisi sana shule, ukiona wenzako wanaenda shule unatamani pia?
Ndio. Nilikuwa natamani sana, wenzangu wananiambia rudi shule, hadi mwenyewe nachoka. Sasa hivi namshukuru Mungu.
Na hii nafasi uliyopata unaweza kusemaje kwa Watanzania ambao
Mimi waliotoa mchango wao Mungu awabariki sana. Walichotoa Mungu awarudishie wapate na wenyewe.
nyumbani mama anasemaje baada ya kurudi shule?
Mama sasa hivi anajisikia vizuri, sasa hivi yuko anafanya biashara ya samaki.
Na maisha ya nyumbani sasa hivi yamebadilika kwa kiasi gani tofauti na nyuma?
Sasa hivi tunakula, tunashiba, nasoma masomo kwa vizuri.
Na wale wadogo zako vipi, wamerudishwa shule ama ni wewe peke yako?
Wamerudishwa shule, wapo shule.
Unasoma darasa ngapi?
Mwingine anasoma chekechea, mwingine la pili.
Pengine kwa mambo ambayo umeyapitia, inakupa kiasi gani kupambana sasa kwenye masomo? Yani unaona uchungu gani kwenye kupambana baada ya kupitia mambo mengi kwenye maisha, mapambano kama hayo?
Mimi napenda nisome, niwasaidie wazazi wangu, familia yangu, wengine naweza kusaidia hata wengine kama huko majirani, ndio ninavyotaka hivyo.
Natamani uwasaidie, usome kwa bidii uwasaidie.
Ndio.
Kitu gani ambacho kinakusukuma ufanye hivyo?
Mimi tangia nilikuwa nafanya biashara nilikuwa najisikia hivyo nifanye nisome niwasaidie wazazi wangu. Na mama alipokuwa anaumwa nimuonea huruma sana.
Kwa hiyo hapa ni kupambana tu kwenye masomo, unawahakikishia Watanzania.
Ndio. Siwezi nikaacha shule. Bado nilikuwa nasoma, namshukuru Mungu sana nimeingia shule.
Okay, sawa. Tumeona Mheshimiwa Rais pamoja na Makonda ameanza kutimiza ahadi sasa ambazo pengine aliahidi pale kwenye mkutano, si ndio hivyo? Na akakutembelea pale. Vitu gani ambavyo pengine sasa ushaona dalili kama ahadi ya nyumba vile na vitu vingine ambavyo walikuahidi vishaanza kutimizwa? Vitu gani ambavyo unaona kama vinaenda kutimizwa tofauti na kurejesha shuleni familia yako yote, wadogo zako nini?
Nyumba isema washajenga lakini bado hatujaiona.
Unatamani uhame.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi mama analipa kodi lakini yeye mwenyewe. Kwa hiyo utatamani baada ya kumaliza shule uendelee na biashara zako ama ufungue maduka makubwa, ama utatamani kazi gani hasa ambayo unaipenda unaona hii itakufaa?
Mimi Mungu nilikuwa nishamwambia sana au niwe mfanyabiashara au mtu wa serikali.
Kwenye serikali, kwenye kitengo gani, labda nafasi gani?
Au mimi niwe mwanasiasa nasaidia watu kama Makonda.
Sawa. Umesema shule, kwa hiyo shule ni umekuwa mtu maarufu sana, watu wanakuona, wanakujua, kila mtu anakujua Alhaji, Alhaji.
Ndio.
Kwa sababu hiyo ya kusaidiwa na Makonda. Kwa hiyo huwa unawachukuliaje?
Mimi nachukulia tu vizuri, siwezi kuwachukulia vibaya, naona ni kama wanafunzi kama mimi.
Tuambie walimu gani ambao pengine ambao wanakukazania ili usome kwa bidii hapa shuleni?
Mwalimu wa English, wa maarifa, mwalimu wa sayansi, mwalimu wa sayansi, lakini walimu wengine wa hisabati hawanikazii, hawanipeleki kama na masomo yanavyotakiwa.
Kwa hiyo hisabati kwako unaona itakufelisha au ni ngumu sana katika masomo yote?
Kwa mimi naona nyepesi, lakini mwalimu anaweza kuandika hapo akatoka bila kuelezea.
Kwa hiyo unaomba walimu ili wakazanie katika somo hilo.
Ndio.
Somo gani ambalo pengine unaliona linaenda vizuri na unalishika sawa sawa?
English, hisabati, sayansi.
Sayansi. Hayo ni masomo ambayo uko vizuri. Kwa hiyo toka ufike ushaandika, hebu tuone kidogo hapa hata daftari moja hivi.
Napenda kuandika.
Unaandika. Na madaftari yote walikununulia.
Madaftari mengine sijanunuliwa. Mengine nayo machache.
Kwa hiyo mkuu wa wilaya alivyokuleta hapa shuleni pengine ulimueleza nini hasa?
Yeye hatukuongea.
Kuongea lolote? Okay. Lakini ndo alikununulia vifaa vyote. Kabingo Alihaji Yahaya. Ndio umeandika mwenyewe hapa. Darasa la 4A. Hili ni somo gani?
Ni Kiswahili.
Kiswahili. Okay. Bana Alihaji ashaanza hapa tarehe 10, tarehe 13 mwezi wa pili. Unaona? Sasa kama umeandika tu kidogo. Umeandika kidogo.
Haya hapa. Haya ni ya tuition
Yaani hatuishi kwa ajili ya kujisomea.
ya kujisomea.
Sawa, safi sana, safi sana. Uko vizuri. Na hilo ni somo gani?
Ili hapo maarifa.
Maarifa ya jamii. Sawa.
Lakini bado hajanishawishi.
Bado hajakusaidia. Sawa. Na vitabu walikununulia?
Vitabu nilipewa na mwalimu.
Kwa ajili ya kujisomea. Sawa. Kwa hiyo ukiwa nyumbani huwa unapenda kusoma masomo gani hasa?
Mimi napenda kujua Kiingereza, hisabati, sayansi.
Tofauti na masomo, una kipaji chochote ambacho huwa unafanya kipaji chochote
Kipaji changu ni kuigiza.
cha kuigiza? Wewe ni mwigizaji?
Mimi najua.
Wewe unaigiza kwenye upande gani?
Mimi kama yule dogo Selemani yule. Yule
Hebu igiza kidogo tu, kipande chochote. Shika mic uigize tu, yaani kipande chochote cha kuigiza fanya hapo kidogo. Kwa kuone Watanzania kipaji chako. Tofauti na kusoma, igiza kidogo tu.
kidogo tu.
Kidogo tu, kidogo tu.
Mimi kipaji changu najua kuigiza.
Igiza sehemu moja tu, igiza sehemu moja tu ambayo unaona kwa dakika chache watu wanaweza kuona sasa kipaji chako.
Bado sijaikamilisha vizuri.
Bado huwa unapangilia mambo yako script nini? Kwa hiyo bado hujakamilisha. Yaani sasa
Kama ngapi, kama Jumapili nakuwa niko vizuri.
utakuwa uko vizuri kwenye kuigiza.
Na mimi kama Makonda angechukua hata au nikakuwa nasoma naenda kuigiza.
Kwa hiyo kuna watu ambao unawafuatilia waigizaji hapa Tanzania ambao unawafuatilia kwenye TV?
Naangaliaga kwa majirani zetu.
Sawa. Hebu weka madaftari yako. Safi sana. Sasa nataka twende darasani kidogo ambapo unakaa tuone, si ndio hivyo? Itakuwa vizuri sana. Tuenzetu, funga begi lako, twende mdogo mdogo. Na darasani unakaa dawati la mbele? Dawati la mbele ndio unapenda kukaa darasani?
Ala, nayopenda na lakini mimi nipata nafasi kukaa nyuma.
Umekaa dawati la nyuma kabisa.
Ndio.
Ndio ulipenda mwenyewe.
Lakini mimi sijapenda, lakini nafasi hamna. Lakini mimi hapa Kabingo nilikuwa mgeni.
Unasema?
Kabingo nilikuwa mgeni. Watu waambia njoo huku, njoo huku, njoo huku, njoo huku.
Njoo huko, hawa watu walikuwa wanakuita, wanatamani kukaa na wewe hivi. Sawa sawa. Okay. Darasa ni unasoma darasa la 4? Sawa. Wewe tuingie hapa darasani hapa sasa hivi tuko na Ali Haji na hapa darasani kwake walimu. Hamjambo? Marahaba bana, mjambo kabisa eh? Safi Ili darasa gani? Ah, sawa, kaeni sasa, kaeni. Sawa sawa. Mnamfahamu Ali Haji eh? Okay, mnaonaje ushirikiano wake katika kwenye masomo? Sawa sawa. Nenda sehemu unakaa wapi twende? Yes. Kwa hiyo mnakuwa mnakaa wanne wanne.
Ndio.
Nani ni Monta hapa, Montres? Njoo kidogo hapa. Tuzungumze kidogo, tuko na wanafunzi. Huyu ni kiongozi. Mambo vipi?
Poa.
Jambo.
Sijambo.
Aha, unaitwa nani?
Adamu.
Unazungumziaje Ali Haji kurudi shuleni baada ya muda mrefu ambapo alikuwa tu mtaani? Nasema unazungumziaje kijana Ali Haji kurudi shule?
Alhaji yuko tu safi na masomo. Yaani kila siku anakuwepo darasani.
Unaonaje maendeleo yake sasa ya kuhudhuria?
Maendeleo yake yako vizuri tu, yanazidi kuwa bora.
Na mtampa ushirikiano mzuri.
Tutampa ushirikiano wote kwa sisi wote hapa, tutapeana ushirikiano na yeye tutampa ushirikiano.
Sasa hivi niko katika ofisi ya kaimu mkuu wa shule hapa Kabingo shule ya msingi, na tutazungumza naye kidogo kuhusiana na maendeleo ya kijana Ali Haji Yahaya ambaye amefika kuripoti hapa shuleni hivi karibuni baada ya muda mrefu kutohudhuria shuleni, na tuko naye hapa, tutazungumza machache kuhusiana na maendeleo ya kijana huyu Ali Haji. Mwalimu, habari?
Salama, karibu.
Majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Saidi Martin Shabani, ni kaimu mkuu shule ya msingi Kabingo.
Sawa.
Ndio.
Tumeona kijana Ali Haji sasa hivi amerejea shuleni. Unaweza kutupitisha kidogo, aliacha shule akiwa darasa la ngapi, lakini pia vipi maendeleo yake baada ya kurejea?
Na Alhaji, bwana Alhaji Yahaya ni mwanafunzi ambaye tuko naye shuleni kwetu hapa, na aliacha shule toka mwaka jana, na of course sio kwamba aliacha moja kwa moja, ila yalikuwa ni ule utoro wa muda mrefu, na hii nafikiri ilikuwa inachangia kutokana na ukosefu wa huduma za mahitaji ya shule, na ilimsumbua zaidi ikatokea kusababisha yeye kutohudhuria shule mara kwa mara. Na
Sawa, tupitishe kwenye kuhusiana na maendeleo yake baada ya kurejea shuleni. Najua muda mrefu alikuwa hashiki hata daftari kwenye masomo, na sasa hivi ameingia darasa la 4 baada ya kutohudhuria kwa muda mrefu. Tupitishe kuhusiana na maendeleo ya jumla ya elimu yake.
sawa. Kwa ujumla toka tumefungua shule Januari, maendeleo yake ni mazuri na mahudhurio yake, mimi mwenyewe ni miongoni mwa walimu ambao wanafundisha pale darasa la 4. Nafikiri kila siku huwa anajitahidi sana kufuatilia jinsi mwenendo wake unavyoelekea, yuko vizuri. Yani hata ule uwezo tena wa kusoma na kuandika ameweza kuimprove KK, yuko vizuri, mahudhurio yake shuleni anahudhuria na anaandika pia darasani, tofauti na kipindi cha nyuma alivyokuwa katika ile hali ya kukosa huduma mbalimbali za kijamii.
Tumeona jitihada kubwa ya serikali imeweka kwa kijana huyu kuanzia nyumbani, wadogo zake, familia kiujumla. Nyie kama walimu mmejipangaje kwa ajili ya kumsimamia, kufuata mienendo yake, tabia yake, kumwangalia kwenye upande wa masomo kiujumla, ili maono ya rais pamoja na kiongozi ambaye alimuibua Mheshimiwa Paul Makonda yatimie?
Ndio. Asante. Kwa upande wetu kama shule, kwanza tuishukuru serikali ya Mama Samia kwa kuliona hili, lakini pia tumshukuru sana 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 Mheshimiwa Paul Makonda kwa kazi anayoifanya ni nzuri, na tumuombee kwa kazi anayoifanya, aendelee kuifanya. Nafikiri itaibua vipaji na itaibua watoto wengi wa mtaani ambao wako mtaani wamekosa haki zao za msingi. Tumshukuru sana Bwana Paul Makonda na chama chake, Chama cha Mapinduzi, chama chetu ambacho kiko madarakani, kwa kuliona hilo. Kwa sisi kwa upande wa Alhaji Yahaya tumejipanga kwa sababu tumekuwa tukipokea sasa wageni mbalimbali wanaokuja kumuona, lakini pia kwa sisi binafsi tumejipanga, na kwa hapa shuleni tumetenga muda mzuri wa kuweza kufuatilia maendeleo yake, lakini pia ni kuwa bega kwa bega na wazazi wake kuhakikisha mazingira yake ya usafi yako vizuri, lakini pia mahudhurio yake pale ambapo ataonekana kwamba darasani hajaonekana, basi tunafanya mawasiliano na wazazi wake ili kuhakikisha kwamba basi kile ambacho Mheshimiwa Paul Makonda amekiona kwa huyu mtoto kiweze kufanikiwa. Yaani kwa maana ya kwamba aweze kusoma na kupata haki yake ya msingi, kwa sababu sasa kwa sasa hivi hakuna kisingizio kingine ambacho anaweza kawa nacho kutokana na hali aliyonayo.
Kwenye upande wa masomo tunajua anakuja kuanzia asubuhi saa 8 anarejea nyumbani. Pengine kuna masomo ya ziada kama tuition ambayo yalianzishwa kwake.
Ndio, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa darasa la 4 huwa tuna masomo ya ziada. Yaani baada ya kutoka ile saa 8, saa 9:30 watoto wa darasa la 4 wote wanakuwepo shuleni, wanakuwa na ule muda wa masomo ya ziada na kunakuwa na ratiba kwa siku, wanakuwepo walimu wawili, na yeye pia ni miongoni mwa wale wanafunzi wanaosoma masomo ya ziada, na hii imempelekea yeye nafikiri hata kitaaluma sasa hivi anapanda, yuko vizuri. Na hata hivyo sio jioni peke yake, hata asubuhi. Yaani darasa la 4 na la 7, hususan kwa darasa la 4 tumewaondoa hata kwenye ile ratiba ya kufanya usafi asubuhi. Maanake wao wakifika saa 1 wanaingia darasani, na tumetengeneza program nzuri ambayo nafikiri itawasaidia sasa wao kuweza kujiandaa vizuri na mitihani ya kitaifa, ambapo sasa na huyu Alhaji pia huwa anajitahidi angalau ikifikia saa 1, saa 1:30 anakuwepo darasani, na tunahakikisha yumo darasani na walimu wanaingia, wakishafundisha baadaye saa 2 kabla nanili ya kuingia madarasani wanafunzi wengine, basi mwalimu aliyekuwepo darasani anatoka kwa ajili ya kuendelea na vipindi vingine. Nipende tu kuishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia nichukue fursa hii kuwaomba wazazi waweze kuonesha ushirikiano, lakini pia tuweze kuwa pamoja. Yani maana yake kwamba shule kama shule hatuwezi kuiendesha walimu kama walimu, tunategemea jamii na jamii ndo wazazi wa hawa watoto. Kwa tuwe pamoja, tushirikiane, tuonyeshe nia, lakini pia tuweze kuisapoti serikali na Chama cha Mapinduzi kwa yale wanaoyafanya, tuweze kuwatia moyo. Na nichukue pia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Paul Makonda kwa kila anachokifanya. Of course sisi tunashukuru sana. Tunashukuru sana, tunashukuru sana, na asiishie hapa, aendelee na mikoa mingine na sehemu zingine kuweza kuibua vipaji vya namna hii.